Kuna kitu inaendelea Kenya hii, watoto wanakuwa kidnapped, watoto wanakuwa kidnapped, wanapotea. Hii sio ile kupotea ya kawaida. This is a very big disaster and we want to ask security agencies. Tunataka kuuliza serikali ya Kenya inafaa ijibu maswali. Where are these children? Watoto 10,581 wako wapi? Wako wapi? Watoto ambao walizaliwa na Linda Mama ambayo ilikuwa na mradi, ni mradi ya serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alileta mradi ambayo inaitwa Linda Mama, ambayo wamama walikuwa wanaenda kwa maternity kuzaa bila kulipa. Watoto ambao walizaliwa chini ya Linda Mama through ile mradi ya Linda Mama chini ya hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto, hao watoto wanapotea, wanapotea. Na watoto wale ambao Kibaki alipatia free primary education tunawaita Gen Z. Wale Kibaki alipatia free primary education tena wameuawa wengi chini ya hii serikali. Many of them have been killed under this government. Tunataka kujua hao watoto wanaenda wapi. 10,000 sio namba kidogo. That is a very big disaster. Hata mtoto mmoja kupotea ni uchungu, ni uchungu. Families are living in anguish. Familia zinaishi kwa uchungu. Mtoto kupotea, apotee kabisa na hujui ameenda wapi. Watoto 25, 23 kwa siku, watoto 705 per month, watoto 10,581 in 15 months. Nataka kusema hivi, mimi ndio Kiberenge, nataka kusema kwamba Wakenya, iko disaster kubwa inaendelea Kenya hii. There is a very big disaster in Kenya. There is a very big disaster ambayo inaendelea hapa Kenya. CS wa gender ambaye anaitwa Hannah Cheptumo, CS wa gender Hannah Cheptumo ametoa ripoti ya kusema kwamba watoto in the last 15 months, kwa miezi 15 imepita, yaani mwaka mmoja na miezi 3, watoto wale wamepotea, wamekuwa reported kupotea na hawapatikani. Watoto wa shule, watoto wadogo ni watoto 10,581, 10,581 watoto wale ambao wamepotea in the last 15 months. Na hiyo ni ripoti ya serikali ya Kenya, ripoti ambayo imetolewa na CS wa gender ambaye anaitwa Hannah Cheptumo. Amesema watoto 10,581, 10,581 watoto wale wamepotea. Inamaanisha ni watoto 700 wanapotea kila mwezi, 705 per month. Watoto 23 wanapotea kila siku Kenya hii, 23 children, watoto wadogo wale wanapotea. Hii ni disaster kubwa ambayo inafanyika hapa Kenya. Kule Nigeria, Boko Haram waliabduct tu watoto 80 ikaleta shida ulimwengu mzima. Boko Haram ya Nigeria waliabduct watoto 80 ikaleta shida, lakini hapa Kenya tumepoteza watu, wamepoteza watoto, watoto wamepotea na hawatawahi onekana tena, completely disappeared. Watoto 10,581 wale wamepotea, 23 per day, 705 per month, na hatuchukui ni kama kitu. We are just, yani we are just taking it as normal, tunachukua ni kama normal. This is a very big disaster, ni disaster kubwa katika nchi yetu. Watoto 23 kupotea kila siku, 23 children per day is not a small thing. This is a very big disaster and there must be something going on. Hawa watoto wanapotea namna gani? Where are our security forces? Wapi Kipchumba Murkomen ambaye ni CS wa Interior? Wapi IG wa police ambaye ni Kanja, Douglas Kanja? Wapi National Intelligence Service? Watoto wanapoteaje Kenya, watoto 23? Na hiyo ripoti kama hiyo inatolewa and Kenyans, we are taking it as normal. Mkenya mahali umekaa ujue kwamba mtoto wako anaweza potea any time akitoka shuleni. Mtoto anaweza potea any time akitoka shuleni. Kuna kitu inaendelea Kenya hii, watoto wanakuwa kidnapped, Watoto wanakuwa kidnapped, wanapotea. Hii sio ile kupotea ya kawaida. This is a very big disaster and we want to ask security agencies. Tunataka kuuliza serikali ya Kenya inafaa ijibu maswali. Where are these children? Watoto 10,581 wako wapi? Wako wapi? Watoto ambao walizaliwa na Linda Mama ambayo ilikuwa na mradi, ni mradi ya serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alileta mradi ambayo inaitwa Linda Mama, ambayo wamama walikuwa wanaenda kwa maternity kuzaa bila kulipa. Watoto ambao walizaliwa chini ya Linda Mama through ile mradi ya Linda Mama chini ya hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto, hao watoto wanapotea, wanapotea. Na watoto wale ambao Kibaki alipatia free primary education tunawaita Gen Z. Wale Kibaki alipatia free primary education tena wameuawa wengi chini ya hii serikali. Many of them have been killed under this government. Tunataka kujua hao watoto wanaenda wapi. 10,000 sio namba kidogo. That is a very big disaster. Hata mtoto mmoja kupotea ni uchungu, ni uchungu. Families are living in anguish. Familia zinaishi kwa uchungu. Mtoto kupotea apotee kabisa na hujui ameenda wapi. Watoto 25, 23 kwa siku, watoto 705 per month, watoto 10,581 in 15 months. Lazima Murkomen atuambie, kwa sababu tumesikia president akisema juzi the death of Rachel Wandeto will not go unanswered. President aongelee hii pia mambo ya watoto, ama walikuwa wanataka tu ya Rachel Wandeto kwa sababu ya siasa? Yaani hii mambo ya watoto haina siasa. There is something going on in this country. There is something going on in this country about children. Kuna kitu inaendelea, watoto wanakuwa kidnapped. There must be a ritual going on or somebody must be trafficking children. Watoto kunaweza kuwa na child trafficking inaendelea, kunaweza kuwa na child trafficking inaendelea, lakini president akisimama anakuambia the death of Rachel Wandeto will not go unanswered, will not go unanswered. Mbona rais aongelei zote? Mbona aongelei children disappearance? Mbona rais aongelei abductions? Mbona aongelei ile mauaji ya Gen Z ambao waliuawa Kenya hii chini ya zaidi ya 100 mpaka wa leo maswali ya vifo zao Gen Z haijawahi jibiwa mpaka wa leo, akina Rex Masai, akina Albert Ojwang ambao waliuawa kwa mikono ya serikali. Mbona serikali haitaki kushughulikia hizo mpaka hii mambo ambayo watoto wanapotea? Tunataka kujua. Murkomen must tell us. Murkomen ako na maswali ya kujibu kama CS wa Interior. The buck stops at Murkomen's door. He must tell Kenyans how 10,581 children are disappearing in this country. Pamoja na Douglas Kanja, they have questions to answer Kenyans. They must tell us. Asanteni na Mungu awabariki.